Niwaombe tu niwaambie kwamba bado ubingwa uko wazi. Simba bado hajachukua ubingwa. Yaani bado tunazo mechi 4, tunahitaji points 5 ama 4, lakini bado ubingwa hujachukua na hatujabweteka. Tunakwenda kucheza Jumapili na Ndanda, tukijua Ndanda ni timu nzuri sana, na kama mnakumbuka tulikuwa na mechi ngumu sana kule kwao na Ngwanda. Mechi ya bila bila ile ilitoa jasho sana. Kwa hiyo tunaamini watakuja kwenye mechi kutaka kudhihirisha kwamba wako flux siku ile. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, lakini na sisi tunataka ubingwa ambao bado hatujautwaa. Kwa hiyo tutakwenda pambana. Baada ya hapo Jumatatu tutasafiri kwa ndege kuelekea Singida, lakini tutapitia Dodoma. Dodoma pale kwa sababu kwa hali ya uwanja ilivyokuwa, nilichoambiwa mimi sifahamu vizuri, lakini nimeambiwa kwamba Singida pale uwanja wao kwa mvua hizi hauwezi ndege kutua, kwa sababu lengo letu ni kuondoka na caravan hapa mpaka Singida. Kwa hiyo tutakwenda na basi mpaka sorry, na ndege mpaka Dodoma. Dodoma pale tutakwenda na gari mpaka Singida. Tutacheza tarehe 21. Jioni hiyo tutageuza kulala Dodoma, asubuhi tarehe 22 tutarudi hapa kwa ajili ya kuja kuwakabili Sevilla siku hiyo ya tarehe 23 katika mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki. Hakuna kinachoendelea hivi sasa ndani ya kempu isipokuwa kila mtu ana hamu na shauku ya kuona kwamba Simba inachukua ubingwa tena kwa mara ya pili, na majeruhi wetu wanaendelea kuimarika. Shomari pamoja na Pasco hawa, ingawa Pasco katika siku mbili hizi alijaribu tena kutrain, bado kidogo muscles zikampa tabu, lakini nadhani madaktari wanaendelea kumwangalia kwa ukaribu. Tunaamini wataendelea kuwa vizuri, na Kwasi naye anaendelea vizuri. Tunacheza mechi nyingi kwa wakati mmoja, zinatupa tabu. Na unaona hiyo ugumu wake kucheza kila baada ya siku mbili siku tatu. Unacheza kwa mfano mechi na Kagera tunafungwa, mechi na Azam na draw, unakuja kushinda hivi. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kweli. Katika hili wachezaji wetu wanapambana sana, wanapambana sana. Sio rahisi kucheza kila baada ya siku tatu mechi ngumu za ligi katika uwanja kama wa Uhuru. Kwa hiyo tuwaombe washabiki wetu sasa Jumapili waje kwa wingi. Ni do or die game, ni do or die game kwa sababu tunahitaji hizo points tatu ili tukienda kule Singida tuna kazi nyepesi kidogo. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kutushangilia, waje kuwasupport wachezaji wao ambao wametumika sana msimu huu. Kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia mmebebwa kwa sababu viporo, mmecheza viporo vingi. Mimi nawaambia sawa, it's fine. Lakini kama kweli tungekuwa hao wanaosema sisi viporo vimetubeba wangeshinda mechi zao na Lipuli, si Ndanda, si Stendi na Simba, te viporo sisi zingebaki navyo 20 vikisaidia nini? Ina kwa swali. Wangeshinda hizo mechi zao zote walizopigwa. Alafu sisi tungekuwa viporo sio 10, 25, vingetusaidia nini? Shinda zako na mimi nashinda zangu. Tufanye hesabu baadaye. Mwisho niwaombe Watanzania na hususan washabiki wa Simba, tiketi zishaanza kuuzwa sasa kwenye mechi ya Sevilla. Tununue tickets, tuepuke usumbufu. Mechi hiyo ni kubwa, ulinzi utakuwa mkubwa sana. Na mechi tunapeleka jioni kupisha watu wafuturu ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tunaomba watu wanunue tickets. Sio tena inaanza siku ya mechi Jumatano ndio kila mtu anahangaika. Sababu tunajua kujaza uwanja mechi hiyo, na wenzangu wa SportPesa wananiambia Jumatatu tuna press conference ya kuzungumzia kuelekea mchezo huo mkubwa ambao kila mchezaji ana hamu ya kucheza. Namaliza.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.